Jisikiaga vibaya sana.
Sana.
Kwa sababu mimi sina mtoto.
Wewe si mtoto.
Ile hali, yani hali ya kutembea tembea, kuwa na marafiki wengi hapana. Nipunguzaga.
Okay, na kuwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, kama mara kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Bana, ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana. Tumeweza kumtembelea mwanetu ama mdogo wangu hapa ambaye atakwenda kumfahamu mengi zaidi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na maisha yake, kuhusiana pia na masomo yake, elimu yake na vile ambao anaishi. Na wale ambao inawezekana kwa nyinyi ambao mnamfahamu, nafikiri mnaweza kujiongeza na kujua ni ambacho kimeweza kutuleta hapa, sio bana. Nitage Kevo, behind the camera tupo na Mustafa TD na hapa Drama TV, sio bana. Mambo vipi?
Poa.
Good.
Yeah.
Uko poa?
Eh.
Na kama poa sana ujala
Tayari nishatumia.
umeshatumia, sio?
Eh.
Tuseme kabisa, uwaga unapendelea kula mida saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7.
Eh.
Jioni
Jioni saa 2.
saa 2.
Mm.
Labda kwa wale ambao wanasema kwamba eti waga wewe unakula mara 4, labda ni unawajibu vipi?
Nawachaga tu.
Unawachaga.
Eh.
Lakini sio kweli. Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapo, unaweza kuambia unaitwa nani labda?
Majaliwa.
Unaitwa Majaliwa.
Mm.
Labda kwa wale ambao wanaweza kufahamu miaka yako, labda una miaka mingapi mpaka sasa?
Huku miaka hapo siwezi nikakwambia hata iko hivi.
Ikaja labda kipi ambacho waga kinakufanya usijisikie huru kusema miaka yako?
Eh. Ah, sipendagi tu.
Upendavyo.
Eh.
Lakini wewe na kaji sio kuona kukaa 20 na kitu.
Uongo.
Au sio? Labda tuseme kielimu wewe waga unasoma darasa la ngapi?
Yeah. La 7.
La 7.
Mm.
Sekondari, sio?
Eh.
Shule gani labda?
Amiti.
Amiti, sio?
Mm.
Labda kuna pale kuna ma section na kuna masomo ambayo umeyafuatia pale, kuna masomo ya wanyama, kuna masuala ya kilimo. Labda umeweza kuchagua nini pale?
Bado sijafikia hiyo darasa kuchagua.
Lakini ikitegemea wewe unapendeza sana kusoma kozi gani ya udokta?
Ya udokta. Eh.
Na ndio waga ndoto yako.
Mm.
Okay. Labda tuseme kiupande mwingine wewe ni mmoja kati ya watu ambao niseme ni watu adimu, naweza nikasema katika hii kambi ya Nyarugusu. Unajua kambi ina watu wengi na ina watu tofauti tofauti, na watu wengi zaidi sana waga wanapendelea zaidi sana kuona, ndio maana tukaweza kutafuta na kuweza kujua nini ambacho kinajiri katika maisha yako, unaweza ukatuambiaje? Labda tuseme kiupande mwingine katika mwili ambao unao, kiupande mwingine labda ulizaliwaga hivyo vipi?
Hapana.
Kuzaliwa before ulikuwa sawa.
Eh. Eh.
Ni baada ya miaka mingapi mpaka ukaja kuwa hivi?
Ni mitano tu, mitano. Miaka 5.
Ni mitano.
Eh.
Baada inaweza ikawa sababu nini labda, ama kipi ambacho kilipelekea zaidi?
Ah, sijui sasa.
Haujui sio? Ama ulikuwa unakula sana jikaji sana kwa sababu
Mm. Hapana. Sikuwa nakula sana, mimi nilishtukia tu.
kabisa. Labda ushawahi kwenda kupima kilo, labda ukafahamu kilo zako labda why sasa
Bado. Sijapenda tu kwenda kupima.
kabisa.
Eh.
Unajua mtu akiwa katika hali kama hiyo ama akiwa na mwili kama huo, huwaga anajisikia kama vile kutokuwa na kauru fulani kuwa na watu wengine. Labda kiupande wako waga unajisikiaga aje hivi kuwa na marafiki zako afu anakuwa na kukashifu labda?
Mimi nakujisikia kawaida, kwa sababu marafiki yangu wote wako kina tabia za hivyo.
Una tabia za labda kwa ukipita kwa watu, labda kwa wale ambao hawajawahi kuona, labda wakashangaa, yani wakakushangaa zaidi sana, waga unawajibu nini labda wakikuuliza kitu
Eh. Mimi nawaachaga napitaga tu. Siku ingine najali vya hivyo.
kabisa?
Mm.
Okay, labda useme kiupande mwingine, labda ushaikutana na mtu na akaweza kukupa hata ushauri jinsi unatakiwa kuwa ama unatakiwa kuishi ili kuweza kuepukana na mwili huo, labda
Eh.
ushai kufanya kazi labda.
Hapana.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapunguza kilo na mwili ni mazoezi. Labda ushai kujaribu mazoezi?
Hapana.
Hivyo unashiriki katika michezo ya mipira
Kidogo, kidogo kidogo.
kidogo?
Mm.
Na ukiwaga uwanjani wewe namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5.
Mm.
Unakiwashaga kinoma noma pale, sio?
Eh.
Kwa sababu labda katika matimu labda ushai kuja kutegemea kwamba katika uchezaji wako mpira wewe uje kuwa ucheze timu fulani.
Yani mawazo hiyo sina.
Unaona kama kwa hiyo ndoto yako ni udokta tu basi.
Mm. Yani hiyo nayo udokta nasemaga tu kwa sababu itatokeaga, lakini sinaga ndoto ya kitu.
Okay. Lakini plani yako ni ipi ama ulivyobadilika baada ya miaka 5 kuwa na mwili kama huo, labda ilikupotezea malengo ama na ndoto zako ambazo utamani kuja kuwa nazo?
Eh, Poteza sana sana.
Sana. Kwa hiyo tuseme baada ya wewe kuwa na umwili ulipoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo tuseme kabla ya kuwa hivyo labda ulikuwa na ndoto gani ambayo ungetamani kuifanya ama ungetamani kuwa hujakuwa nayo?
Ndoto ndo yani hapo kwa ndoto ndo sijakuwa na ndoto.
Hujakuwa na ndoto. Kwa hiyo tuseme kwa jinsi ulivyo hivi hapa labda huwa unategemea uishishi kivipi vipi?
Sinaga maisha hii naishi tu.
Unaishi, unaamka nini kitu kama hicho. Labda tuseme kipande mwingine labda ushai kupata company yoyote ile, labda mtu anakuja na kutoa out labda ili kuweza kukushauri shauri baadhi ya mambo kuhusiana na mambo haya ambayo yamekutokea. Wapo wengi, sio?
Sana.
Kwa tuseme baada ya wewe kubadilika kuwa hivi, labda ulitegemea labda watu wanaweza kukutenga ama vipi?
Inatokea.
Inatokeaga. Lakini kitu kikubwa ambacho utakao kukisahau kwenye maisha yako baada ya wewe kubadilika kuwa hivi, ni kipi kibaya ambacho kiliweza kutokea ama ambacho hautakuwa ukakisahau kwa watu ambao ulikuwa nao?
Vipo vingi tu.
Vipo vingi. Katika marafiki zako kukimbia, kwa madem zako kukimbia,
Hakuna matu nikimbia hata mmoja.
au sio? Tuseme katika mambo ya mahusiano ushawahi kuwaza kitu kama hicho?
Pa.
Bado kabisa. Tunafahamu kwamba kila mtu huaga akiwa na mwili wa kidogo wa ubonge kidogo, tunasema kwamba ni mtoto. Labda kwa wale ambao huaga wanakunyima hata baadhi ya nafasi ya kitu fulani katika uongeaji, katika hata vikao vya kifamilia, labda unapochukuliwa wewe ni mtoto, huaga unajisikiaje labda kutengwa fulani hivyo?
Najisikiaga vibaya sana.
Sana, sio?
So mimi sina mtoto.
Wewe sio mtoto. Kwa tuseme inatokeaga mara kwa mara vipi?
Sio mara kwa mara, mara moja moja.
Mara moja moja kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme unapokuwa hata shuleni labda hivi ni kauli gani ambazo watu wakiziongeaga labda inawaga inakukata?
Hakuna hata kimoja, so mimi nishazoea.
Ushazoea na ushawazoea. Sio. Au tuseme katika familia yako labda mna process yoyote ambayo mnaweza mnaipanga labda kusema kwamba eti labda mnaondoka Marekani?
Bado.
Bado hamjawahi. Kwa tuseme kiupande mwingine baada ya kubadilika au baada ya kubadili mtazamo wa maisha yako, au sio bana, wewe uliamuaga kubadilisha hali gani ambayo ulikuwa nayo kabla wewe kuwa hivi?
Ile hali, yani hali ya kutembea tembea, kuwa na marafiki wengi hapana. Nipunguzaga.
Na ulipunguza kwa nini ama uliona inaweza kuathiri kiasi gani?
Niliona tu nipunguze.
Kabisa. Kwa hiyo sasa upande mwingine labda katika vitu ambavyo ushawahi kuwazia ama ushawahi kufikiria kufanya kuhusiana na mwili wako hapa, labda unaweza kuwa ni moja kati ya utalii, furahisho ama kichekesho kwa
Hapana.
haujawahi kuwaza kuwa hivyo, sio? Kwa hiyo sema kipande mwingine labda kwa wale watu ambao waga wanakukashifu na kusema maneno mabaya kwako, unaweza ukawaambia nini?
Kuna neno tu waambia, maana ni kawaida, tuwaambia na kisha ukaendelea.
Kawaida sio. Majaliwa ni mtu ambaye huwaga hapendi kitu gani kwenye maisha?
Fujo fujo nini, hiyo ugomvi, kugombana hapana.
Huwaga hapendi. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho kinaweza ikaja kukusababishia matatizo mengine kabisa. Tuseme kwa wale ambao unasema kwamba eti labda mtu kuwa hivyo labda inawezekana ni ugonjwa sijui nini.
Sijui sasa.
Lakini unajua uko na familia yako na kuweza kuiuliza bana ni 1 2 3 ama ni kipi ambacho kilisababishia hivi?
Bado.
Bado. Kuna wewe mwenyewe unaugua unaishi lakini hujui sababu ni nini. Au sio? Kwa sema kwa kipande mwingine katika miaka ya nyuma kidogo ambapo ulikuwa bado mtoto, tuseme kipindi ambacho ulijisikia kuanza kubadilika, ulikuwa bado una umri wa miaka mingapi?
Ilikuwa 12.
12, sio? Ndio kidogo ukaanza kujiona kama umeanza kuwa giant. Kwa hiyo kipande mwingine labda katika kazi za nyumbani waga unashiriki labda hivi
Kidogo kidogo nawasaidia.
kidogo kidogo, sio? Au tuseme katika mazoezi ya kukimbia, ushawahi kufikiria siku moja kuanza kukimbia labda kufanya mazoezi ili kwa kuongeza hata pumzi kidogo? Kabisa.
Yani nilikuwa nakimbia lakini jinsi siku zikaongezeka nikaona nipunguze. Lakini zamani nilikuwa nakimbia.
Kabisa. Really, yani. Tuseme kiupande mwingine labda ushawahi kuja kuchukuliwa hata na wakina wana michezo wakina JRS, JPRS, hata kusema kwamba labda ushiriki katika michezo ile ya kushindishana mbio, ya kukutana makamba, yani ile michezo ya watoto watoto, kusema kwamba labda inaweza kukupa confidence.
Hapana.
Bado hujawahi. Hivi katika maisha yako ni kipi gani ambacho kitu gani ambacho waga unajitenga nacho sana?
Kujitenga nacho ni vitu vingi tu.
Vingi tu yani. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye waga ni homeless boy, mtu wa nyumbani. Kwa tuseme kiupande mwingine tuseme ikifika mida gani lazima uwe nyumbani?
Iwe mara saa 1 usiku.
Saa 1 usiku. Ni kwa nini? Kwa usalama ama kwa mambo mengine tofauti?
Mambo mengine tofauti tu.
Mambo mengine tofauti, sio? Kwa tuseme kitu gani ambacho ushawahi kuongea na familia yako na wakaweza kukumbusha ama kuweza kuhisi kitu fulani ambacho kiliwahi kufanyika, labda kuna vidonge uliwahi kumeza, labda kuna mtu yote ambaye aliwahi kufanya kitu fulani ama aliwahi kufanya nini zaidi?
Hapana. Na siwezi nikafanya hivyo.
Unaweza kufanya.
Kuna kitu ambacho familia haijui. Hapana.
Okay. Kwa tuseme maana kila kitu kipo wazi kabisa. Okay. Kwa wale ambao kidogo watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa wakihitaji kujua, sawa, wakihitaji kujua labda waga unaishi maisha gani labda na wale watu ambao wapo karibu yako, tuseme watu wa village yako wewe, waga unaishi nao maisha gani, labda kujihisi upo kama wao ama waga nawe kidogo kuna sometime unajistukiaga?
Najishtukia maana sina sawa sawa nao.
Unaweza sana. Lakini ule utani haukosagi labda kwa wale watu ambao umeshawazoea nao wameshakuzoea.
Gana utani sana sana.
Kitu kama hicho, sio? Kwa tuseme unaishi kama watu wengine.
Kama wengine, lakini kuna muda najishtukiaga tu.
Au sio? Labda tuseme kiupande mwingine kipi ambacho unaweza ukatuambia ambacho hatukijui kutoka kwako?
Kitu gani? Kama kitu gani?
Ndio nakuuliza sasa kile ambacho unahisi sisi hatukijui kutoka kwako. Wewe ni mtu ambaye waga, yani unaweza ukatuambia siri gani ambayo ipo wazi ambayo unaweza ukajisikia kwamba naweza nikasema hii siri fulani.
Siwezi nikasema siri yangu, hapana.
Unaweza ukasema. Labda tuseme kiupande mwingine labda hivi ni kitu gani zaidi sana kikubwa tofauti na ulivyosema kwamba kinao kinakusababisha usiseme miaka yako? Watu wanaweza kukudharau ama vipi?
Sipendagi tu mie tokea niko mtoto sipendagi kusema miaka yangu. Hata mzazi wangu akisema miaka, nakuwa namwambia sikutaka hiki kitu.
Kata fulani. Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine unaona unahisi watu watakudharau
Hapana, naona tu kawaida.
kabisa. Okay bana, huyo hapa wanamuita Majaliwa, ni moja kati ya watu ambao bana tunaishi nao hapa kutoka Nyarugusu, na ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo ni mbalimbali sana, yani ni vitu ambavyo ni tofauti tofauti, japokuwa wana mili ambayo hairuhusu kufanya hiyo vitu, lakini wanajitahidi kwa kuwa ni watu ambao wanajitahidi kufanya mipira, wanajitahidi kukimbia, wanajitahidi kucheza mipira, yani vitu kama hivyo. Yani waga wanajitahidi hata michezo wanaweza, au sio bana? Au tuseme kwamba Majaliwa, au sio? Naweza kukupa challenge fulani.
Siwezi. Mambo challenge.
Nahitaji nikupe challenge ambayo ipo wazi, ambayo utaiweza.
Kama challenge gani?
Hivi ushawahi kukaa kwenye kiti na ukavunja?
Hapana.
Toka wewe hivi. Kwa tuseme mwili mkubwa kilo ndogo.
Kilo sio ndogo, lakini sijakuwa na kilo cha kuvunja kiti.
Bado hujafika. Kwa utakapofika miaka 40 huko ndo itakuwa ni noma.
Hapana.
Itakuwa hivyo hivyo, sio? Okay, bana, huyu hapa namuita Majaliwa na hii hapa Drama TV. Nafikiri bana, kwa wale ambao mnahitaji tuwaletee surprise, nafikiri surprise yenyewe gift yenu ndo hii hapa, sio bana? Mimi ni Tage Kevo Mr. Content, Benze camera, tupo na Mustafa TD. Bana, huyu hapa alikuwa ni Majaliwa, tumeweza kupiga naye story moja mbili tatu, tumeweza kufahamu kile ambacho kinajiri na yale ambayo anapitia kwenye maisha yake. Nafikiri kwa wale maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza kwamba Majaliwa ni mtu ambaye anaishi vipi, anaishi hivi, nafikiri yote mmeweza kuyapata hapa, sio bana, kile ambacho mnahitaji kujua. Kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata favorite update kwenye channel yetu ya Drama TV Online. Tukutane for the next time, for the next time, for the next content. Ciao.